Opobo.
Oya mwanangu.
Mwanangu, unajua pigo unazoniletea sio mwanangu. Alafu dakika za 90 wewe huwezi kuishi ngale nalo, maana tunaweza hata tukakuee. Wewe unajua hiyo wazi yule mraro mimi naruka naye. Alafu unakuja kumdekerea. Una sababu gani? Au unataka tukupige shaba za shingo nini mwanangu wenyewe udeli tu tukukose. Maana unaleta pigo kama za Baraka yeye Rangwenye.
Yaani mwanangu, yaani unaongea ni vitu yani umejizungusha. Ongea, yani ongea kwa straight hivi.
Sio naongea straight, nakwambiaje yule mtoto zao unajua mimi naruka naye. Alafu dakika za 90 unakuja kumdekerea nini?
Nani Zawadi?
Zawadi. Kama Ashura Magamba.
Zawadi huyu mwenye nanili, Zawadi si mchumba wa mtu ne.
Adi, mambo mengine ni lazima uniambie mimi ukweli. Yaani mambo mengine lazima unieleze mimi ukweli, kwa sababu wewe ndio unaishi na mimi hapa. Haya, nasikia kitu nje ti natoka. Sasa kule nje wewe ulikuwa unafanya nini muda ule? Unashindwa kuniambia mimi ukweli? Hii vitu sio vya kuvikalia kimya. Lazima uniambie mimi ukweli. Sio unakaa kimya. Sasa ukikaa kimya nakusaidia nini? Unashindwa kuniambia ukweli kama wewe una ugonjwa wa kifafa?
Nisamehe, nimekosea. Hii hali haijanitokea muda mrefu, ndio maana sikuweza kukuambia kwa wakati ule. Sikujua kama itajirudia. Naomba unisamehe sana.
Ah. Sasa vitu vingine ndio natakiwa uishi na mimi kwa kuniambia ukweli kama hivi. Kisije kikakutokea kitu yenu watu wakakosa kuniambia mimi ukweli, sababu wewe ndio unaishi na mimi. Sisi tunaelewana?
Yule Zawadi umesikia mwenyewe pale umejiweka mwenyewe kwa ajili ya kidumu chako, mimi nimejiweka kwa ajili ya kidumu changu. Mwisho wa siku mwanangu pale tayari ameshakuwa mchumba wa mtu mwanangu. Umesikia? Kwa hiyo mwisho wa siku yani hapo kama wewe unaita pigo za uongo uongo sasa sijui kuonea na wivu wakati mtu aishatolewa vitu kule mwanangu na feli mwanangu. Wewe play part yako. Umeona? Alafu kija ukamatwa mwanangu usije ukanitaja mimi wala nini yani. Yaani wewe ukamatwa ni wewe peke yako na mimi nikamatwa ni wewe peke yangu. Namaliza yani zai langu zai langu zai lako zai lako mwanangu. Unaweza kwanza kuingiliana ingiliana sijui nini na nini mwanangu anakuwa analeta pigo za uongo. Sasa kwa unaniita huko umenitoa huko nduki nduki mimi nakuja hapa kumbe ndo pigo za kina nini za kina Zawadi hizo ne.
Ora vunga taarabu nyingi hapana. Mimi nimekudekerea hapa nataka yeye yenyewe ni Kongo.
Nini?
Kwani hujui au?
Ah. Ya kitu cha Kongo.
Sasa unyama
Vumbi. Mimi ndo uhakika yani pale. Mimi uhakika ghetto. Sio unajua mwenyewe pale. Ni pale sio unajua wale matraki nini lazima apitie pale ghetto pale nini lazima wanichekechee madawa nini.
au sio? Ah, ndio maana sikupigi nilo oi oi oi.
Uhakika. Aire aire.
Aire aire man.
Unyama hao ndo maneno sasa mwanangu.
Baridi.
Basi nisikia upepo wa ajabu sana ndugu yangu. Yaani upepo si upepo, kimbunga si kimbunga. Yaani paka bati nataka kung'oka ndugu yangu. Maana nilikuwa sika ngi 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 ngi. Maana kidogo na ngoja niende nje. Toka nje nafungua banda ya kuku. Kwa banda nilikuta vile vile hajafunguliwa ni. Lakini kuingia ndani kuku 7.
Saba?
Kuku 7 ndugu yangu. Wote wamechukuliwa.
Jamani. Hivi hichi unachokiongea kweli kinaingia akilini? Kwa sababu banda lipo vile vile, alafu kuku ndani hakuna.
Hilo nakwambia mwanangu, nakwambia ndugu yangu. Yaani nipo sahihi kabisa, sikuongopewa yani. Kuku 7 nakwambia, afu banda lipo vile vile. Halijavunjwa wala nini. Yaani bwana hata ungevunja ningesema vijana wamenichukulia kuku wangu.
Alafu kingine, hapa mtaani kwetu wangekuwepo vijana wadokozi, sawa, ningekubali na hilo swala. Sasa cha kukushauri ndugu yangu Gambala, inatakiwa uwe makini pale nyumbani kwako pale kuna shida, patakuwa na shida kabisa. Tena shida yenyewe utakuwa unachezewa mambo ya kishirikina.
Hilo nalo inawezekana ndugu yangu. Maana mtaa wetu tunaishi nao. Sawa ndugu yangu, mimi acha nikuache.
Sawa, kuwa makini ndugu yangu.
Na ndio maana mimi nikasema bwana nilikuwa mkubwa mwenzangu tubadilishane mawazo.
Hamna shida ndugu yangu.
Haya bwana.
Umakini uzingatiwe.
Sije basi.
Mbona hivyo? Nisikize basi.
Niache.
Nipe nafasi nisikize. Unajua mimi nakupenda sana.
Tena ukome. Ishie hapo hapo. Yule mwanamke wako alikuwa akinifanyia vile dharau zote zile.
Mimi simjui, hapo ni kitambo ananitafuta, yani ananisumbua kinoma. Alafu mimi hapa hata simjui yani kabisa.
Ishie hapo hapo, nimekuja kwako kuja kuchukua vitu vyangu tu ili niondoke, sijaja kufuata mapenzi hapa kwako.
Lakini mbona mimi sina hizo tabia? Yaani hapa naomba nisikize. Nielewe mimi nakupenda wewe tu.
Koma. Koma.
Nipe nafasi basi hata yani nipe nafasi.
Dikomeni. Dikomeni. Wewe Dikomeni. Shikamoo baba. Kamwamkie bata. Shikamoo baba. Unanielewa mimi babako? Wewe unanijua mimi babako? Mpaka unanikoresha. Alafu unapita kutangaza huko mitaani kwamba mimi sitafunga ndoa, Zawadi simuoi. Maana yake nini? Wewe kupita mitaani kutangaza Zawadi umuoi? Binti yangu mimi wewe usimuoe? Dikomeni kweli? Yaani posa umetoa wewe mwenyewe kwa hiari yako, hujalazimishwa. Yaani alafu ndio unapita kutangaza huko kwamba mimi simuoi kabisa kabisa Zawadi.
Nitukopile! Nitukopile! Kwiza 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 kwiza.
Unacheka nini mkuu?
Naona mwili umekupendeza kabisa.
Ndiyo mkuu, mwili huu ndo niliuchagua. Nilihisi kwamba ni mzuri sana.
Sawa. Vipi? Umefika wapi kwenye kazi yetu?
Usijali mkuu, punde si punde nitakuwa nimeshakamilisha.
Una uhakika kama pale ulipofika ndo kwenye kilele cha hazina ya uchawi wetu?
Ndiyo mkuu, nina uhakika.
Sawa sawa.
Naomba jitahidi hali ya kuli hali ili jambo lifike mwisho. Sawa sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Zawadi, kama ulivyoona.
Ndio nimeona. Maana nimejitahidi kwa kila kitu. Ufundi wangu, manjonjo yangu, kila kitu nilichofunzwa imeshindikana. Ila pole sana.
Asante.
Kwa hiyo kwa kipindi chote iko ndo napitia hali kama hiyo,
Napitia changamoto kubwa sana.
lakini dawa si unatumia?
Dawa natumia, miti shamba za hospitali, lakini bado.
Lakini usiwaze, ondoa hofu, ondoa stresi, jitoe katika msongo wa mawazo, kuwa happy. Wewe kunywa dawa, mambo atavyotaradadi, atavyokuwa good, wewe call muda wote.
Mjomba. Nini?
Hamna mjomba.
Ushapona?
Hapana.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuhakikisha upone, ufanye mambo ya kipumbavu kama haya ya kutembea na vichenchede vichenchede hivi. Mjomba, wanikosea. Na fika unajua kabisa pale nani katoa barua hapa. Unajua kabisa Dikomedi pale kashatoa barua. Na wewe unaenda hapo hapo mjomba. Eh? Unaenda kufanya nini mjomba? Mara ngapi nimekwambia mjomba? Na kusisitiza mambo kama hayo usifanye, eh? Mimi sipendi mjomba. Tena sipendi, sipendi. Unataka nikae vipi mtaani hapa? Na unajua kabisa Dikomedi pia kashatoa barua. Wakishakuja kujua inakuwaje unafikiri?
Pale mjomba. Ah, pale hamna kazi mjomba.
Alafu unasema hamna kazi yoyote. Wewe na alotoa barua nani ana kazi? Wewe hivi mwenzio hivi, nani ana kazi? Anigee maji kwa nini? Mjomba wangu huyu akipona tu lazima nimtafutie binti yao. Maana bila hivyo tutatoa kesi kila aina ya kesi. Wewe mjomba wewe. Yaani kuleta maji masasiria kuchukua nako kutoa barua haya mapema tu. Muangalie kwanza.
Adabu hiyo umepata wapi? Na kuuliza adabu hiyo na sheria hiyo umeipata wapi wewe? Yaani kumbe ninyi wa vijana mnapenda kutoa posa alafu kuwa hamuoi, si ndio? Sasa nikueleze ukweli kwamba huu ukoo mwingine, ukoo mwingine kabisa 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 umeyakanyaga Dikomeni, umeyakanyaga hapa. Lazima uoe. Umetoa posa na lazima uoe. Huwezi ukapita pita mitaani kunizalilisha mimi eti wewe Zawadi simuoi. Wewe umepata wapi hadithi hiyo? Eh? Umeipata wapi hadithi hiyo kwamba utoe posa alafu usimuoe binti yangu? Mimi ni mzazi ambao mwenye msimamo. Ninahakikisha mpaka wewe Dikomeni unapata kumuoa binti yangu Zawadi. Lazima na sio vinginevyo.